Uhali gani mwanafamilia wa Africa TV? Tafadhali hakikisha unabonyeza maneno yaliyoandikwa subscribe chini ya video yako, kisha inatokea kengele, ibonyeze ili kuendelea kuwa wa kwanza kupata taarifa zetu pindi ambapo tunakuwa tunazitoa. E bwana, leo nakuletea story ya inayomhusu Diamond Platnumz, mwanamuziki superstar wa Tanzania huyu, muziki wa kizazi kipya. E bwana, inavyoonekana kwenye mitandao ya kijamii kuna viashiria ambavyo vimeonyesha kuwa kwamba Zari ndiyo mwanamke ambaye atakuja kuolewa na Diamond Platnumz kwa namna moja ama nyingine, kutokana na kwamba tokea Diamond Platnumz afike South Africa inaonekana sana familia yake imefurahi sana, ikiwepo mama yake mzazi aliposti picha kwenye ukurasa wake wa Instagram akionekana yuko na Uncle Shamte, kuwa anamuonyesha kuwa kwenye simu kwamba kuna picha walikuwa wanaangalia, picha au video sijajua, kwamba ilikuwa inaonyesha na caption ambayo iliandikwa tunaangalia wanandoa watarajiwa, kwamba wanandoa watarajiwa ni bila shaka ni Diamond Platnumz na Zari. E bwana, ni jambo kubwa sana, ni jambo la kumpendeza Mwenyezi Mungu ikionekana watu hawa wanaenda kufunga pingu za maisha kuwa mume na mke. E bwana, na kusogezea story ambayo labda huenda ndio ilikuwa chanzo cha Zari the Boss Lady kuachana na Diamond Platnumz. Hii ni kutokana, wengi wameandika kwamba maana Uncle Shamte aliposti picha ikimuonyesha Diamond Platnumz yuko na wanae, yuko na Tiffah wakikumbatiana na kuandika maneno yafuatayo kwamba daddy and daughter, kwamba kaandika maneno mengi sana, na maneno hayo kuna mengine yalikuwa yakisomeka kwamba tupo hapa Tanzania lakini moyo wetu uko South Africa. Inamaanisha kwamba sisi tuko Tanzania, sisi familia ya Diamond Platnumz, lakini moyo wa upendo uko South Africa, ambaye South Africa tunamzungumzia Zari the Boss Lady. Hata na hivyo kwamba watu wengi walikuja wakakomenti kwenye ukurasa wa Uncle Shamte na kuandika kwamba mtu ambaye alisababisha huenda ikawa ni Hamisa Mobetto, lakini Hamisa Mobetto naye pia tunakumbuka aliojiwa kwenye kipindi fulani hivi cha redio na kusema kwamba yeye alikuwa na Diamond kimahusiano takriban miaka 10 iliyopita. Kwa hiyo Zari sio hakuwa mtu ambaye alikuwa kwenye plani za Diamond Platnumz kuolewa, lakini ndio hivyo yakatokea kutokea. Kwa hiyo hiyo pia ni sababu ambayo inaonyesha kwamba huyu mwanabibie mwanamitindo huyu Hamisa Mobetto naye alikuwa ni chanzo cha kusababisha mahusiano yale kuvunjika kwa namna moja ama nyingine. E bwana, kama tunavyojua Diamond Platnumz ni msanii ambaye ni mkubwa sana na ni msanii ambaye ana mafanikio mengi mengi sana. Na hata na hivyo tunaweza tena tukasema Tanasha The Donna, huyu mwanamuziki wa Kenya ambaye pia alikuwa ni mama wa mtoto wa Diamond Platnumz, yule mwana aliyezaliwa mtoto, tuseme ni mtoto wa mwisho aliyezaliwa na Diamond Platnumz na Tanasha The Donna, ambaye mtoto yule kama tunavyojua, hii inaweza pia ikawa ndo sababu Zari the Boss Lady aliwashiwa taa nyekundu na akaamua kuondoka kuachana na Diamond Platnumz. Na hata na hivyo tuliona mapenzi ya Tanasha yalikuwa makubwa sana kwa Diamond Platnumz, na hata na hivyo tukaona pia nao pia wakaachana, lakini inavyoonekana kwenye familia ya Diamond Platnumz mtu ambaye anapewa kipaumbele sana ni Zari the Boss Lady. Kama tunavyoona mapokezi yake yamekuwa makubwa sana. Familia ya Diamond Platnumz imekuwa ikimtolea jicho la karibu sana la likimfuatilia kwa pamoja, na hata na hivyo tunaona kaka yake Diamond Platnumz Romy Jones pia na yeye aliposti picha na ikiwa imeonyesha analia, maneno yaliandikwa kwamba namwangalia kaka yangu pale ambapo amemshika Zari the Boss Lady mkono, amemwekea mkono kwenye bega lake, na hiyo pia inaweza kawa ndio sababu pia ya familia hii ya Diamond Platnumz kumkubali sana Zari the Boss Lady. E bwana, endelea kufuatilia taarifa zetu, tunakuletea taarifa nyingi zinazomhusu Diamond Platnumz, zinazohusu hii familia. Tafadhali hakikisha unabonyeza maneno yaliyoandikwa subscribe, una like na pia una comment. Asante kwa kunisikiliza.